Nasema pole kwa familia. Mundu natiba nakhururakho kubechanga burafu, lakini kwa sababu huyu sio ndio wa kwanza na mahali ameenda, sababu alikuwa mzee mzuri. Mimi pardon? Unajua huyu, unajua mzee kwa Kiswahili, mzee ni mtu ambaye miaka imeenda. Anaweza kuwa mama, anaweza kuwa mzee. So maana yangu ni mzee yule ambaye miaka imeenda, si ati ni mzee mwanaume. Nimesema ni mzee sababu ni mama ambaye miaka imeenda, yaani mtu kusuba likuhu ita kaba kuhumulai ni ali mwikulu balamwakanila alekhala bulayi. Likhuwa namba 2. Wakati nyinyi mlinipigia kura nikiwa kwa chama ya Jubilee ile wakati ingine 2017, mimi nilitangaza vita na vitu mbili. Nikasema sitaki mtoto anaenda kusoma kwa shule ambayo ni ya matope. Vita hiyo nilimaliza, nikatoa shule za matope zote nikaweka shule za kisasa ambayo watoto wetu wanasomea. Tena nikafika pahali nikatangaza vita na manyumba ya nyasi. Unapata mzee na mama wanalala kwa nyumba ya nyasi na watoto wako pale. Nikahangaika na hiyo, nikahangaika na hiyo, nikasukuma. Hata nimeambiwa saa hii iko vijana wengine pia sasa wameoa. Sasa iko nyumba nyingine nyasi kidogo kidogo pale mbele pia nitaanza na hiyo mpango ya kwenda hiyo mbele. Barabara hii ya kutoka Temba Temba kukuja hapa Chepkwabi ilikuwa barabara mbaya zaidi. Mimi kila mwaka natengeneza ile ya Kusiuna, kila mwaka natengeneza. Juzi nimetengeneza ile ya kutoka hapa Sango mpaka kule chini imetengenezwa, na hata ile ya kutoka Nasianda kuja mpaka hapa Chepkwabi hapa kwa chini ya wiki mbili tutakuwa tunaanza kuweka lami, na pia tumeweka pesa kwa barabara hii ya kutoka Huroro, tuweke ile lami ambayo walikuwa wanaunda polepole, tuweke hiyo ikimbie haraka haraka ifike hapo, ili hii area yangu ikuwe iko sawa sawa. Jambo yangu ya siasa, huyu mheshimiwa Kutitila amekuwa hapa akazungumza, na huyu Kutitila baba yangu ni mjomba yake. Kabla baba yangu kijana Kutitila na kama na bamuramo lihoni, lakini ile Kiswahili ameongea hapa, nimeona hiyo Kiswahili kama natembea ndiye alimwandikia mzuri. Wetangula amekuwa Speaker of the National Assembly mwaka moja na nusu, inaelekea mwaka ya pili. Budget yetu ya kwanza kama Kenya Kwanza, our maiden budget kama serikali ya Kenya Kwanza, ndio tunataka kuifanyia absorption saa hii. Kuna project mingi ambayo tumeweza kutafuta kuweka hapo. Kwa hivyo maswali yote ya Wetangula ya kutumia his position as number 3 in the country, tutauliza yeye mwaka wa 2027 kama miaka yake 5 na yangu imekwisha. Mtu ambaye anafaa kuulizwa maswali ni huyu party leader wako, huyu Eugene Wamalwa. Huyu Eugene Wamalwa alikuwa waziri kwa miaka karibu 20. Alikuwa waziri ya Justice and Constitutional Affairs. Wakati hiyo msichana hiyo ndio Nancy Barasa akafukuzwa kama umbwa, ati alichuna msichana mwingine masikio. Mwenye kuweka sahihi ni huyu waziri Eugene Wamalwa. Kutoka hapo akakuwa waziri wa maji. Hapa Chepkwabi kuna maji? Waziri wa maji alikuwa Eugene Wamalwa. Maji yenye sisi tuliona alilete ni ile alikuwa anatembea nayo kwa gari yake ya Dasani akikunywa. Maji yetu ingine hapa ikapotea. Amekuwa waziri wa devolution. Waziri wa devolution, ile tu maendeleo alileta akiwa waziri wa devolution ni kuleta devolution conference huku Kakamega. Ndio yule deputy governor ya Kirinyaga akaonekana ako na msichana alikuwa sijui ya kuuza hii wasichana hao wanaopakanga vitu kwa mdomo hapo kwa lodging pale Kakamega, akakuta kama ametoa lodging. Hiyo ndio maendeleo peke yake huyu waziri Eugene Wamalwa alilete hapa kwetu hapa Bungoma hapa. Unajua tukiongea ukweli, uongo unafanya namna gani? Si uongo unajitenga.
Watu wanapigana Kenya hii ili wapate nafasi ya kuwa waziri ili watu yao wafaidike. So wakati unauliza Wetangula maswali hiyo yote, ukitoka hapo ukienda kwa gari, hiyo maswali pia uliza Eugene Wamalwa. Mambo yangu ya tatu ya siasa. Sisi hapa Bungoma tunataka maendeleo kwa kushirikiana na viongozi wote ambao wapo, hata wakiwa wa kanisa, na kuenda mbele naye. Wakati ile ingine kabla ya kura, iko pepo iliingia gavana wetu wa zamani, ikaingia Wamunyinyi, ikaingia Eseli, wakaleta mapinduzi ya kupindua uongozi wa chama ya Ford Kenya. Wale viongozi wote ambao walileta hiyo njama ya kupindua Wetangula kwa kuwa chama ni ya Ford Kenya, sasa hivi wote wako nyumbani wanachunga kahawa. Sasa gavana anatembea, you are a young man. Hiyo pepo ikikuingia uanze hiyo vita, na wewe ulikuwa regional commissioner zamani, na hiyo kazi ilichukuliwa na mtu mwingine. Sasa hii kiti yako ya gavana ya Trans Nzoia ukianguka, pengine utakuwa mtu ya kuchunga ng'ombe kwa barabara. Siko namna hiyo. Unajua hapa Chepkwabi tuko na historia. Wakati ya kura, huyu Eugene Wamalwa alikuja na wakora hapa, ile ilitendeka hapa, Wakenya wanajua. Hapa ukiwa hapa kwangu, you hold. I am the member of parliament here. Hata kama wewe ni governor ya Trans Nzoia, ukipumua na roho nipatia, sio heshima ambayo ya bure. Na mkiongea, mkiniongelesha vizuri, naweza maliza niongee nikae pia nyinyi muongee, lakini mkifanya hiyo maneno yenu hiyo nitamaliza, alafu nitaondoka na ni namna hiyo na kuenda. So jambo yangu ya mwisho alafu niende. Hii vita yenu na viongozi wetu wa chama cha Ford Kenya msilete huku Bungoma, mkae naye huko Trans Nzoia. Huku Bungoma sisi ni watu ambao we know where we are coming from and we know where we are going, because Bungoma is not an extension of Trans Nzoia. Ile maendeleo mnafanya huko Trans Nzoia si ati pia mtakuja kufanya maendeleo hiyo hapa. Unafanya maendeleo kule Trans Nzoia because you are the governor of Trans Nzoia. Sisi pia tuko na njia ambayo tunajipanga nayo. Na ile maneno ya kututukana sisi, juzi umetukana mimi ati niko na ndege nimekodesha ya mtu, si wewe pia ukodesha yako utembee nayo ama namna gani? Unajua anatembea amesema ati yeye alikuwa regional commissioner, ati alikuwa anapambana na majangili wale wako na bomu. Sasa ati sisi atatukanyaga tu vile yeye anataka. Unajua hakuna mtu muoga Kenya hii kama mhalifu ya bomu. Akiona hata polisi ya chief anatoroka. Akiona polisi ya chief anatoroka. Kwa hivyo mkikuwa hapa kwangu hapa Kimilili, mimi siasa mbovu kama hiyo mimi siwezi nikakubali. Mtu afanye kampeni yake kwa heshima. Mimi na Zakaria Barasa huyu Zakaria Barasa huyu anataka kuwa gavana ya Bungoma. Na tumempatia heshima atembee, atafute kura. Nimekuwa huko kwako, watu ya kwako wamenipigia makofi mingi sana. Sasa watu wa area hii yote yangu hii ya Kimilili hii pamoja na area ya Bungoma, tutaonana hivi karibuni, tutarudi hapa tukizundua kuweka lami barabara hii ya kutoka Rashid kuja hapa, ili area hii yote mpaka ya kutoka pale Chepkwabi kupita mpaka pale Temba Temba, yote tuweke lami na kwenda mbele, kwa sababu ya heshima ya kanisa. Na mimi najua hii viongozi wakiamuka hapo watakuwa matusi, watakuwa anatukana huyu, anatukana. Unajua mimi siku hizi nimeokoka, ni mtu ya kanisa. Zamani nimeona hapo yuko vijana vijana hapo wa miraba minne miraba minne. Unajua zamani huyu waziri Eugene alinipeleka kwa polisi, ati yuko mtu nilipiga risasi huku Chepkwabi hapo chini. Na nyinyi mlikuwa hapa mliona mimi sikupiga mtu yote risasi. Ile risasi mimi natembea nayo kila siku ni ile yenye wanaume hawa wote huwa wanapiga mama ya kwao kila siku. Hiyo ndio mimi niko nayo peke yake hiyo. Hiyo ndio natembea nayo hapa. Na kwa sababu ya maneno kama hiyo ya kutembea na vijana ya sijui ya vita hapa, mimi siwezi ruhusu maneno hiyo itaendelea hapa. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa niko natembea kwa hii barabara yangu polepole hivi, natembea naenda iko dispensary hapo na shule hapo, naenda kuangalia kama walitengeneza vizuri ama hawakutengeneza vizuri. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niko na sadaka yangu hapa ya shilingi 30,000.
Nitapatia familia shilingi 30,000, alafu nipatie kanisa shilingi 10,000. Hiyo 10,000 mnunue nyama nayo nyumbani. Na pia kanisa yenu ile ya Friends Church, ile ambayo niliwaletea mabati yote mkaweka kwa kanisa ile ya Kibisi.